Alhamdulillah, kula udongo sio haram katika uharamu haipo, lakini mtu anakula udongo manake kina mama special, sio kila mtu. Wakati ana mimba mwili inapungua kitu inaitwa vitamin hadid, chuma, na chuma yuko ndani ya mchanga. Sasa kina mama kama nasikia hamu kutafuna udongo, bora aende kwa pharmacy au dokta achukue dawa ya vitamin ya chuma, vitamin hadid. Ile mwili imepungua, yeye anahisi. Lakini kula wao hii sio haram, lakini itamdhuru nafsi. Huenda kama takula sana itaingia figo, itamletea madhara. Bora asile, sio chakula ile, bora asile. Yani manake sio chakula, lakini yeye wakati anatafuna hii kitu anasikia kitu mwili imepungua, na kama atakula sana kuzidisha italeta madhara kwake. Na Mungu anasema wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, usimuone nafsi yako. Mungu Allah Taala ana tabia ya huruma. Sasa kula kina mama dongo hii aache, na sababu najalia unatamani kitu vitamin fulani, aende kwa dokta, imepungua kwao, bora atumie dawa ile asile dongo. Kuuza sasa itakuwa unamdhuru watu, unamdhuru watu. Bora mtu asiuze, atafute biashara nyingine. Nyanya yuko tele, viazi yuko tele, chips yuko tele, uza hii, chana mambo udongo hii. Lakini kwa jumla ki haram, kama kula kidogo haram hawezi kuingia, lakini mtu kama amezidisha baadaye itamleta kwake nini? Madhara. Bora mtu aache kabisa. Naam.